Now, there is this name Alicia Kanini, which is doing rounds on social media. Now, I think you have seen some memes of that name, people putting funny pictures and labeling the name Alicia Kanini. Kanyari Victor, the pastor, who is now a full-time TikToker, went live on TikTok and tried to air some pieces of advice to this girl, Alicia Kanini. Some people are saying that it's a fatherly advice, while others were saying that that is kind of obscene words to be used by the man of God like Victor Kanyari. In Kanyari's advice, one of the points that I noted is that the internet never forgets. So he was trying to advise Kanini to shun away from those behaviors of recording obscene videos and putting them online. So here is Kanyari's video.
Asiwe anafanya hizo tabia sana, maana internet does not forget. Network internet huanga haisahau. Kwa hivyo watoto wake miaka ya baadaye wataangalia waseme, na mama alikuwa mkubwa, mama alikuwa mkubwa. Watasema na kweli alikuwa mkubwa, watasema wenyewe. Watasema na kweli mama alikuwa mkubwa. Tafadhali, mtu ambaye anaitwa nani, Kanini, mimi sisemi Alicia, sijui Alicia Kanini, mimi sisemi kwa makosa, lakini kuongea ukweli, watoto siku ile watakuja, maana watazaliwa Kanini, jameni, watasema mama yetu alikuwa mtu mzima, hata akiwa mto alikuwa mtu mzima. Tafadhali usitake watoto waseme na kweli mama alikuwa mtu mzima, kwa sababu ninaamini wewe mwenyewe uliona hicho kitendo hakikuwa kizuri, na naamini ya kwamba umekuwa mkubwa zaidi. Tafadhali retrieve from that. Na sitaki watoto wako waseme kweli Kanini alikuwa mtu mkubwa, alikuwa big person. Unajua kuwa mtu mkubwa, I don't know if you are understanding. Watoto watasema na mama alikuwa mkubwa, mom alikuwa mkubwa. Rich Adore, thank you for the gift. God bless you my brother. Rich Adore, Rich Adore, msimbebe na makosa, anaandika gift na anamwombea Alicia. Wale watakuona watasema na umekuwa mtu mkubwa. Tafadhali. God. Hey. Hey. Mimi niliposikia kuna kitu umefanya, nilijaribu kuchunguza ni nini. We? Nilipoona nilikuwa nimekutetea. Kaona kweli umekuwa mtu mkubwa. Kweli wewe ni mtu mkubwa. Kanini, wewe ni mshirika wangu. Nilisema mimi ni nabii wa TikTok. Ukijaribu kunitukana kwa hii TikTok nitakulaani. Mimi prophet wa hii TikTok. Kwa hivyo usijaribu kutukana ama kuongea chochote hapa. Kumbuka, I'm a prophet of this TikTok. If you try, I curse you. Mimi ndio nabii. Niliapishwa kuwa nabii wa hii TikTok. Kwa hivyo don't try, anybody don't try. You don't, ananagi na baba yako wa kiroho. You don't do that. So tafadhali. So please. Ninaona watu wanaendelea kuingia hapa, naomba mattress, man of God. Ehe. Mungu akubariki, I'll give you in the mighty name of Jesus. Peace Mweti, I fire you in Jesus name. Ninatumia AK47 tu, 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 tu. Natumia bazuka. Sitatumia hiyo ingine. Kuna yenye nilikuwa nataka kutumia kubwa, lakini sitatumia hiyo, maana hiyo utapiga Somerset. Nilikuwa nataka kutumia ile bunduki ya nini, ile bunduki ya ndovu, lakini naona unajua wewe ni kadogo, utapiga Somerset kama ine. Na nakumbuka mimi ni nabii wako, so siwezi taka uvujike. Najua ninakupiga na lazima urudi kama mimi ni baba yako, and you humble. Kwa hivyo kesho Mweti, endeni kwa Mweti mumwambie requirement za msamaha, atokee kwa hii live Mweti, mumwambie amesema ya kwamba naibaga nyota za watu, atokee kwa hii live akiwa amevaa kinyasa ya blue na vest, na atokee hapa akiwa amevaa kakofia kale ka watoto na akiwa na maslippers ya red, aombe msamaha akiwa amepiga magoti, na mimi kama prophet and a man of God nitamsamehea. Sawa, naona tuko 1.7, tumefika almost 1.7. God bless you. Mnaomba sana jameni, asante. Unajua hawa ni watoto wangu, kila wakati wakiniona hapa wanajua lazima nitawasaidia, na Mungu akubariki na awaonekanie na awatendee. Thank you so much. Chris, kuja usalimie watu, although ulipotea. Huyu ndio tulikuwa tumepanga na yeye tukuje hapa, lakini akapotea. Sasa leo nataka kuingia hapa nipatiane chakula, and God bless you. Kanini Kaleche Kaini ama anaitwaje?
Alicia Kanini, wachana na hiyo kitu unafanya, maana watoto wako watasema mam alikuwa mkubwa. Sitasema alikuwa mkubwa wapi, lakini watasema na mam aki alikuwaga mkubwa. Tafadhali come and greet people, ndio nianze kupeana unga au kupandisha.
Inakataa.
Hi great people. Atumesema nani Kanini watasema watoto wake watasema namna gani?
Alikuwa mkubwa sana. Atasema mam alikuwa amepita mpaka adolescence.
Wow.
Thank you so much for watching. If you're not following, please kindly click that follow button right away. See you on the next one. Bye bye.